But wa mwanzo niambia unanipenda. Kijana akaniambia kama unaweza, unaweza toa. Unajua kutoa mimba naona naweza kufa. Nikang'ang'ana, nikang'ang'ana ikafika mahali clinic nilijaribu rafiki, hata itabidi utoke.
Watoto wote watatu.
Watatu. Yenyewe nikaona yenyewe anaongea ukweli. Nilitoka nikaingia Donholm. Kwanza kutafuta vibarua za kufua. Barua kufua utafanya leo, kesho, ukikaa kwa ile mawe hakuna kazi. Nikajituma kwa mjengo. Nikaingia. Huwa naosha, nilipata maajabu kwa ile nyumba. Yenye inanishinda hata kuambia watu.
Maajabu ya.
Ile design naosha ule oria nyumba chini ya kiti, akaniambia usongeshe kiti pole pole. Naosha, nikapata nyoka chini ya kiti, nikashtuka. Nikamwambia huyo kuna mnyama ako hapa. Akaniambia si mnyama, hiyo ni plastic. Inaniuma. Juu sikuwa najua kwa hii maisha nitakuja kuzaliwa kwa familia kuteseka ama nikose masomo. Mzazi wangu ateseke nikiwa namuona. Naonanga ikiwa pain, but kwa hiyo yote najuanga Mungu yuko. Mungu ndio anaweka mbele. Najua iko
A warm welcome to today's episode of Bear Talking, which is always about. Sijui mbona maisha yamekuwa magumu sana sana sana, na especially now this whole thing of single mothers at only 16 is really alarming. Na we have a guest here atakuwa anatupeleka through story yake, through getting married akiwa msichana mdogo, to also getting sahi anasema even the daughter ana expect mtoto at only 16. Ni madhabahu, ni something, is it life is spiritual, you know, is it something yenye is normal? Let us find out in her story. Karibu sana. Habari ya leo,
nzuri sana.
karibu sana kwa hii show.
Asante.
Kabla tuendelee, unaweza pia jitambulisha ndio tujue we ni nani.
Kwa majina naitwa Maximila Akinyi, mzaliwa wa Butere Mumias, mkaaji wa Riverbank.
Okay. So imekuwaje sasa maisha yako tangu pale nyumbani? Story yako inaanzia wapi?
Okay, maisha yangu sio mazuri sana because tumelelewa na mama. Kwa na baba na mama, but kafika mahali baba akaacha mama, ilikuwa mwaka 2000. Mwenye aliacha mama, tukabaki tunahangaika na mama nyumbani, kwenda shuleni shida. Mama akapiga hesabu afanye aje, tukienda shule tunafukuzwa, pesa hakuna, akienda kulima, saa zingine anarudi na mahindi gorogoro moja. Anawaambia sasa hii ndio inabidi muweke kwa sufuria mkule juu sina pesa ya kusiaga, hatujalipwa, tumeambiwa mdosi ameniambia atapeana hiyo pesa, na hiyo wakati alikuwa analipwa pesa kidogo. Sio inafika mahali nikapiga hesabu, mamangu anateseka na sisi, baba alienda. Baba kurudi Nairobi akaoa mwanamke wa pili. Mama akimtafuta, hiyo wakati hakukuanga na simu. Mama akimtafuta, akiandika barua, aletewe majibu. So mwisho mama akasema haina haja nikae hapa nyumbani na watoto niteseke na watoto, akatuacha na shosho. Akakuja Nairobi. Huyo Nairobi, mamangu alienda kwa mtaa Kariobangi. Kaanza maisha huko. Fanya fanya maisha yake, akajaribu karibu miezi 3, mama alitukujia nyumbani. Hapo
Alikaakaa akawakujia.
akatukujia. Kukuja akatuchukua tukakuja kaa naye Nairobi. Kajaribu juu chini akatupeleka shule. Hapo bado maisha si mzuri, mama anang'ang'ana na sisi, anaenda Korogocho, anachukua mahindi, anakuja anachoma, anakaranga njugu. Ikawa hiyo maisha naona ikiwa ngumu, nikienda shule zingine tunafukuzwa, hakuna otherwise. Nikipiga hesabu mimi ni mtoto wa pili. Sister yetu mkubwa akatoka tu, hakusema anaenda wapi.
Kaenda akajiingiza kwa ndoa ya mapema.
Aya, aya.
So mimi nikaona na kama sister yangu anaanza ni kama labda maisha yake ni mzuri. Kumbe sister yangu atuambie hata yeye masaibu yenye anapitia. Mimi nikapata vijana hapo Kariobangi, kijana mmoja akaniambia ananipenda. Kiangalia ile maisha mamangu anaishi, hata mimi nikajiingiza kwa uhusiano. Hapo niko na miaka 16. Kuingia kwa uhusiano nikiwa na miaka 16 nilipata mimba. Nikawa nimeogopa kumwambia hata mzazi. Ile hali ya kujificha tu kimaisha, mimba ikafika mahali inafaa kuzaliwa. Sina mbele, sina nyuma. Kijana mwenyewe ni mtu hata yeye mwenye ana kazi. Tena nikimwelezea niko na mimba, kijana aliruka. Akaniambia, kwani ulikuwa na akili gani ukishika mimba? Nikamwambia hapo ndo unaweza nielezea hivyo? Mbona uniruke kwa saizi? Na wakati wa mwanzo uniambia unanipenda. Kijana akaniambia kama unaweza, unaweza toa. Kuja kutoa mimba naona naweza kufa. Nikang'ang'ana, nikang'ang'ana, ikafika mahali kliniki nilijaribu, rafiki yangu akanianza fanya hivi, huwezi zaa kama hujaenda kliniki. Nikamuuliza nitaenda aje kliniki na hata sijafikisha miaka ya ID, nitaenda kliniki na ID ya nani? Rafiki yangu aliiba ID ya mamake, akanipeleka Kariobangi, nikafanyiwa, nikaanza kliniki, nikaenda mara ya kwanza, ya pili, kuzaa imefika. Hii kuzaa kufika, sina pesa. Akaniambia fanya hivi juu sitaki mamako ataanza kupiga kelele, wacha nikupeleke, kuna mama huanga anazalisha. Kaenda akaongea na huyo mama, ni tena ni mama rafiki yake. Mama alienda akaniita, unasikia aje? Nikamwambia imekuwa masaa saa 4 asubuhi, nilikuwa naosha vyombo, nikaona maji inamwagika na sielewi ni nini. Akaniuliza, unajua uko karibu kuzaa? Nikamwambia, nikamuuliza swali, kuzaa mtu anazaanga aje? Akanieleza unafaa ujue venye mtu azaliwa, kuja ulale hapa nikuangalie. Kusema kweli nilizaa kwa shida. Kutoka pale mamangu kuambiwa nimezaa, mama aliuliza nimezaa nini yenye hajaona hata mimba. Mama nikaanza kupiga hesabu ile maisha, mamangu anachoma mahindi, mamangu anateseka na sisi, niko na mtoto. Nienda kwetu nilimaliza wiki 2. Nikasema hata kama ni mbaya wacha nivumilie shida. Nikaenda kwa kijana. Nikamwambia ukitaka unitese, ukitaka ufanye nini, nimeamua, huyu ni mzigo wako. Ulisema nitoe, sijatoa, kiumbe chako ndio hiki. Mama kijana akaniuliza, uko na uhakika gani huyu ni mtoto wa mtoto wangu? Nikamwambia mama, mnaweza fanya lolote mnafikiria, lakini mtoto ni wa kijana ya. Nianza kuishi pale kwa mateso. Nikakaa mtoto akafikisha miezi 8. Nikapata mimba ya pili.
Yeah.
Bado sijajua mtu huwa anatumia family planning. Kijana alinitesa.
Hata hujafika 18 bado.
Bado. Kijana alinitesa. Kijana alinipitisha mateso. Nikienda kwa mamake, mamake ananiambia vumilia, hata si tulivumilia kwa ndoa. Kirudi nikienda Kariobangi kuambia mamangu, ananiambia mwanangu, naangalia maisha yenye napitia, vumilia tu, labda atafika mahali atafanya nini, atabadilika. Kalea mimba ya pili, nikazaa mtoto wa namba 2, ako Valentine. Kang'ang'ana hapo, nimezaa nikawa na 17 years. Mtoto wa pili ndio nimezaa, bado ID sina. Ile maisha nikaenda hivyo, nikaenda hivyo, maisha ya kung'ang'ana, natoka naenda Korogocho same venye mamangu anafanya, niko na 50 bob, nachukua mandizi, napewa na mandizi karibu 5 10 5 10. Naenda stage number 26 Kariobangi, na mwaga hapo chini kwa gunia, na mimi nauza na kobole kobole. Juu huyu kijana yeye akitoka huko atapita kwa mzazi atakula, akirudi ako pale amelala.
Itabidi mimi niuze ile mandizi nijue mtoto mdogo atakula. Na hiyo wakati ndio pampers zilikuwa zimetokea. Na pampers moja ilikuwa 30 bob. Napiga hesabu nitatoa hapo 30 bob. Yule mtoto apate pampers, wapate venye wanaweza kunywa hata uji. Maisha ikakuja ikakuwa ngumu. Nikaambia kijana, mamako ako Nairobi. Hauna shosho yako hata nyumbani. Naweza enda kaa na yeye. Naweza fanya hata kazi za boma. Kijana niambia labda sister yangu akupeleke nyumbani. Mimi sina hiyo time. Sister yake alinichukua tukaenda mpaka Machakos. Kaenda nikakaa na mama ya shosho ya kijana. Alikuwa mzuri, lakini maisha ilikuwa ngumu na watoto. Mtoto mdogo huyu wa pili akafikisha mwaka na nusu. Kijana akakuja nyumbani tena nikapata mimba ya tatu. Kashindwa sasa hii ni maisha gani?
Bado hujagundua kuna family planning?
Sijajua. Sasa nilikuwa naambiwa, lakini shosho yake akaniambia usitumie family planning. Kuna dawa nitakutafutia ya kienyeji itazuia kupata mimba.
Yeah.
Nikaenda nikakalisha shosho chini, nikamwambia Maito, niko na mimba, nifanyaje? Akaniambia ukishazaa mimi nitajua venye nitakusaidia. Nitazaa. Hawa watoto wanajazana hapa. Mjukuu wako hanisaidii. Maisha ndio ile, ninalala kwa jikoni ya shosho yake. Enyewe nilivumilia mateso. Nikapiga hesabu, hapana. Nikishazaa mtoto wa tatu, nimzalilia Nguluni Hospital Kambani. Karudi Nairobi.
Mlikuwa mnakaa Ukambani?
Nikarudi hapa Nairobi kuanza kuhustle maisha na marafiki. Nikaingia kijiji ya Riverbank.
Mateso gani ilikuwa kwa hiyo ndoa?
Sasa pale niko na shosho. Ule shosho si ule mtu ako na nguvu. Mimi mwenyewe niende nizunguke kwa maboma. Nitatengenezea mtu hata mahindi, nimtolee mbaazi kwa shamba. Unaona? Vitu kama hiyo maisha unahangaika kufanyia watu. Ile pesa ukipewa unarudi unapea shosho aone, huwezi mpangia kwa nyumba yake, yeye ndiye anajua chenye anafaa. Yeye ndio nitapatia hata ile pesa hata nimepewa, ndiye ajue inafaa ninunulie mtoto hata mafuta, mimi nafaa hii, tutafaa kukula hii. Nikaona hii maisha hapana, niko na mikono. Angalau sikusoma nilifika class 5. Wacha nifanye nini? Nirudi Nairobi. Nilikuja hapa Riverbank. Nikaanza kuishi na rafiki yangu anaitwa Nancy hapa chini. Kukaa naye mwisho, kukaa naye karibu miezi 2, akaniambia sitalipa nyumba na uko kwa nyumba na watoto. Hata itabidi utoke.
Watoto wote watatu.
Watatu. Yenyewe nikaona yenyewe anaongea ukweli. Nilitoka nikaingia Donholm. Kwanza kutafuta vibarua za kufua. Barua kufua utafanya leo, kesho, ukikaa kwa ile mawe hakuna kazi. Nikajituma kwa mjengo. Nikaingia kwa mjengo. Kaanza kufanya kazi ya mjengo, kazi ya mjengo. Kuja nikapata shida ya mgongo. Karudi nikakaa karibu wiki moja. Akaniambia hakuna vile utakaa kwa nyumba wiki moja, nafaa kukula, tutakuwa nafaa kukula, kila kitu ni kwangu. Hata isitoshe saa hii unafanya kazi ya mjengo kidogo, inafaa ujitafutie hii nyumba next ni vacant, uanze kuishi peke yako. Mimi niko na kijana anataka kunioa. Hapo ndo nilianza maisha. Alinipatia mattress ndogo, blanketi na manguo nilikuwa nimekuja za watoto. Yenyewe niliingia kwa ile nyumba. Nilikuwa nikirudi napita kwa hoteli. Nitanunulia watoto mchele na maharagwe, chai nitawekewa kwa karatasi. Nikirudi nitapewa watoto wangu wakule, mimi nikule, nioge, tutalala pale. Asubuhi ikifika nitaachia jirani mniangalilie. Kapiga hesabu sasa watoto wamefika wanafaa kusoma. Nianze kutafuta wanasoma. Kazi ya mjengo ndio ilikuja, inaweza kuja wiki moja, ya pili mnakosa. Inabidi urudi tena base kutafuta ile ya kufua. Naendelea. So maisha imenipeleka mpaka saa hii. Nimefika mahali sasa msichana mkubwa niko naye kwa nyumba. Alikuwa anasoma, sasa anaingia 16.
Ako how old?
Alikuwa form 3. Shetani naye amemuingia. Mtoto amepata mimba kama sijui.
Aui.
Mtoto ako kwa nyumba, ako na mimba. Nilikuja kugundua mimba Januari. Kapeleka mtoto hospitali kupima, naambiwa mimba msichana wako ni miezi 6. Kauliza mtoto, Ulikuwa unakataa shule mwezi wa 9 ukijua uko na mimba, mbona hukuniambia? Mtoto
Ako na miaka ngapi?
anaelekea akifika mwezi wa 8 ni 16 years. Nikauliza mtoto, maisha yanapitia, nilipe nyumba, wadogo zako wasome, wadogo zako wakule, sina kazi. Unaona nitalea tena mtoto wako saizi? Marafiki waliniambia usipeleke mtoto mbio, hiyo ni ajali. Ako kwa nyumba. Mimi mwenyewe nikienda hata kufanya kibarua, kama last week nilienda kufanya kibarua Donholm kwa nyumba ya mtu. Nikiwa naosha nilipata maajabu kwa ile nyumba yenye inanishinda hata kuambia watu.
Maajabu ya.
Ile design naosha ule orea nyumba chini ya kiti, akaniambia usongeshe kiti pole pole. Naosha nikapata nyoka chini ya kiti, nikashtuka. Nikamwambia huyo kuna mnyama ako hapa. Akaniambia si mnyama, hiyo ni plastic. Mimi naona ni nyoka kawaida. Yeye ananiambia ni plastic. Panguza panguza vizuri hapo mahali na urudishe kiti. Nikitoka hapo nimegonjeka. Design yenye sijielewi. Sasa hiyo pesa akaniambia nitakulipa mpaka ile, nitakutumia hiyo pesa ile siku yenye hutaambia watu ni nini umeona kwa nyumba yangu. Sasa mpaka nashikwa na uoga, nashindwa nitafanya kazi kwa nani yenye utajua huyu mtu ni mwaminifu ama huyu mtu ako sawa ama ni Mkristo, yani ya siku moja.
Ilikuwa kibarua ya siku moja.
So hiyo kitu imenisumbua akili. Maisha yenye napitia ni ngumu,
Na kwani hizi kibarua za nyumba zimekuwa ngumu hivyo tu?
zimekuwa ngumu, lakini tunabidi tung'ang'ane juu sina kazi, watoto wanataka kukula, watoto wanataka kusoma. Kuna huyu mwenye ako na mimba hapo, na mimi ndio kila kitu, haendi shule.
Haendi shule sasa.
Nikirudi nyumbani, mamangu ashaenda nyumbani, alienda 2017. Huko nyumbani mama ako peke yake, sisi ndio tegemeo. Nipate kidogo nitumie kwa wangu, nipate kidogo nitumie mzazi. Mzazi nyumbani alikuwa kwa shamba, eti kitu ilimuuma. So venye kitu ilimuuma hakujiona ni kitu gani. Kwenda hospitali akaambiwa nyoka imemuuma mguu. Akapelekwa St. Mary's Mumias. So hii mguu imemletea kitu kama kansa, ndio tunamwangalia.
Tangu hiyo nyoka imuume.
Sasa ako na wiki kama 3. So wanasema kitu ina grow kwa mguu ni kama ni growth, mara kansa, unajua sasa hata ieleweki. So inatupea wakati mgumu wa kuelewa nini inaendelea kwa familia. Tukirudi upande wa baba kumtafuta, Beta anatujibu swali, nyi sahii mshakuwa watu wazima, mnaweza lea mama yenu. Last month tarehe 6 nilipigia babangu simu ako Nakuru, nikamuuliza dada, auntie amekufa, tutafanyaje? Kajibu, kwani lazima mimi mniambie? Mza dada, ulituacha tukiwa wadogo, tumehangaika na mama, mama hasikii poa. Nyinyi watu wazima mlee mama yenu. Kama hamwezi lea mama yenu, mimi nilisha move on. Niko na familia, niko na mama yenu, niko na ndugu zenu. Hao ndio ninaangalia. Niliambia mzazi sawa, iko siku utakuja kubali sisi ni watoto wako. Na sisi nilikuwa nakupigia simu kwa ubaya. Watu wanataka kujua hali yenye tuko nayo nyumbani na mama sio mzuri. Sisi wenyewe tuko huko tunahangaika, lakini mzazi ako peke yake nyumbani anahangaika. Ajibu hiyo haimuhusu. Alinijibu swali, mama yenu hata akikufa si shamba iko ama mahali pa kumzika ndio hakuna. Nilimjibu iko. Akakata simu. Nikapiga hesabu, nitasaidiaje mzazi wangu ako nyumbani? Mwenyewe sina kazi, maisha ni ngumu, mtoto wangu ananitegemea mimi. Kama rent, niliambia landlord utanivumilia, wakati nitapata kazi nitakulipa. Juu nimekaa hapa sana, ni mtu wako, nikipata kidogo nakupea. Landlord aliniuliza tarehe 5 hiyo mwezi, uko na miezi 3, tunaenda kwa ya 4.
Yeah.
Badala ifike hata 4 5, Uhame tu. Nikamwambia siwezi hama bila pesa, na nitahama naenda kwa nyumba ya nani? Heri wewe mama unanielewa. Nikipata nitakulipa, nivumilie. Mimi nikamwambia hata nikipata kazi, hata nikipata tu sahi kazi, hata ikuwe ya kufungua manual, bora tu nipate pesa, nitafanya. Kulingana nikiangalia maisha ya watoto wangu, mzazi wangu, inaniuma. Juu sikuwa najua kwa hii maisha nitakuja kuzaliwa kwa familia kuteseka, ama nikose masomo, mzazi wangu ateseke nikiwa namuona, naonanga ikiwa pain, but kwa hiyo yote najuanga Mungu yuko. Mungu ndio anaweka mbele. Najua iko siku moja nitakuja kupata kazi, nitasaidia familia yangu, saidia watoto wangu, maisha itakuwa hivyo penye iko.
Tangu upate ile nyoka, umeshaijaribu tena kuangalia kazi?
Toka nipate hiyo nyoka last week, hapo ndo nilianza.
Ilikuwa last week.
Ni last week. Hapo ndo nilianza, nilirudi nikawa nimepata niko na baridi kwa mwili juu nilishtuka. Ndio nimegonjeka mpaka juzi nikitoka nikienda kwa chemist kuwaelezea venye nasikia, nikapewa tu dawa za malaria. Sijatoka kuenda kutafuta kazi tena. Juu hata huyu mama sijampigia tena nimwambia nitumie ile pesa. Juu aliniambia ni mama ni oria.
Alikuwa mama.
Sijampigia nitumie ile pesa, alisema atanitumia kama atasikia maneno kwa watu labda nimeongea nje atanitumia. Na in case akisikia atajua atanitumia. Na sijaiambia mtu, leo ndio ninaitamka juu naona ikinisumbua.
Na huo wakati ulipata uliendelea tu na kazi?
Aliniambia niendelee, hiyo ni nyoka ya plastic. Nikamwambia plastic huwa ina move. Akaniambia hizo ni vitu za kisasa, nyoka plastic watoto ndo waliweka pale chini.
We?
Nilisongesha by the kiti, nikaendelea na kazi, nikaenda kitchen, nikaosha vyombo.
Na ukaendelea, mimi siwezi.
Kulingana nataka pesa.
Hey.
Juu hiyo siku hata watoto wangu nilikuwa nimeacha kwa nyumba hawajakunywa hata chai. Nataka pesa. Alinipea 100, akaniambia pesa ingine nitakupea kama sitasikia umefanya nini?
Ai.
Umeongea. Tulikuwa tumeelewana na yeye 500.
Sasa pia hao.
Kuosha nyumba, tengeneza usafi. Alikuwa anataka kupanguza viti, kubrush na maji, uspray kila kitu. Nikamwambia utanipatia 500, akaniambia pesa nitakupatia tu. So hata hiyo 400 sijarudi kurevenge.
Sasa ufanye kazi mbaya ngumu yenye ina hata inafanya una amani, tena mtu akatalie pesa.
Yeah, hata mpaka wa saizi namba niko nayo, sijai muitisha pesa. But yeye anajua tu. Yeye alisema atakuja kunipigia simu, yeye mwenyewe penye yako anajua. Nikiambia mtu atajua. Sasa hiyo kitu kutoka ianze kuniingia nigonjeke, sina amani. So akili inaniambia hata nikienda hata kufanyia wengine, nitapata same same kitu kama ile. Ama nipate kitu tofauti na ile. Unaona? That's why nasema hata nikipata kazi nyingine, hata kama ni ya kufungua manuals, nitafanya. Lakini
Lakini hauna mtoto mdogo?
mtu msichana mimi niko naye mdogo ako na miaka 2.
Na sasa uko karibu kupata mjukuu.
Mjukuu naye natarajia next month mwezi wa 4.
Mimba ni kubwa hivyo?
Yeah, inazaliwa mwezi wa 4, ni mimba ya mwezi wa 8. So yote tisa ni kukubali tu.
Shule ndio ilimtoa venye alipata mimba?
Wakati alitoka shule akaenda nyumbani, huko ndo alipata mimba.
Na akaacha shule.
Na akarudi shule, wakampima wakapata, si unajua akirudi shule lazima wapimwe. Patikana ako na mimba.
Ambiwa arudi nyumbani.
Mbona arudi nyumbani. Na mimi nikasema kutoa mimba sioni.
Ifai.
Hiyo ni hatia, ni laana kwa Mwenyezi Mungu.
Wacha azaliwe Mungu.
Nilimwambia wewe lea uzae. Mungu akifungua njia urudi shule umalize hiyo tamu ya mwisho. Juu alikuwa anaingia form 4 hii mwaka.
Okay. Haya, amebakia tu kidogo.
Alikuwa wa kuingia form 4 hii mwaka. Lakini kuachia Mungu.
Okay.
Mungu ndiye ako na sababu ya haya yote yenye nimepitia kwa maisha. Ako na sababu na yeye ako na jibu.
Sasa ni kazi gani unaweza fanya?
Kazi yote naweza fanya juu hata kama ni kushuka naweza jaribu, na huwa najaribu kushuka. Hakuna kazi siwezi bagua, kazi tu bora ikuje nitafanya. Bora tu inipe riziki. Nitafanya.
So, mtu anaweza kupata aje?
Kunipata niko na simu, unaweza kunipata kwa nambari ya 07 13 31 00 54.
Rudia.
07 13 31 00 54.
Okay. Itakuwa sawa.
Hii itakuwa sawa.
Mungu, hiyo ya mtoto kwanza ndio inaniuma. Maana sasa pia ameona mshinda umepitia tena sasa zina, unajua ni kaa ile kitu inajirudia, maisha yako inakuja kwa mtoto wako.
Iko tu. Ile spirit sasa.
Exactly. Vitu zingine hata tukikaa hivi tuseme ni normal, si normal.
Si normal.
Ati sasa pia yeye amepata, amefika 16, amepata ujauzito.
16 ame. Ndio hata mimi kwa nasema mama ni madhabahu ya ukoo inanifuata. Lazima ukae chini ujiulize maswali.
Maana kama ni ugumu ya maisha ameona venye umepitia. Mumepitia na yeye hiyo maisha.
Na yeye.
Si ni yeye ulipata ukiwa hiyo 16.
Yeye ndio first born.
So hiyo hardship ameiona, but sasa although pia wacha niseme sitakulaumu na sitamlaumu. Huenda ikawa juu ya ile ugumu mko nayo, maybe kuna mtu alimpromise mahali, lakini Mungu atasaidia tu, katajifungua.
Sasa yeye kulingana na anasema huyo kijana alimdanganya, mimi nitakusaidia, nitainua mama yako, nitamtoa kwa ile maisha yenye yako nayo. Unaona? At the last minute huyo kijana haonekani, hapatikani, namba ya simu ilishafungwa na hajui ni kwa wapi.
Oh. Hey.
Ushaona tu penye sasa shida iko. Nilikuwa namuuliza, alikuwa anakuambia atasaidia mama yako, atainua. Sasa saa hii ako wapi?
Ako wapi? Pole, itakuwa sawa. Asante sana kwa kushare. Tuombe Mungu pia afungue njia na ubarikiwe sana.
Amen.
Things are really happening in this society. Na let me tell you, especially in this hard life, hawa watu wanaishi ile class, ile this unapata, especially in the ghetto, life inaweza piga mtu. I won't blame this mom ati tuseme ati she's a careless mom ndio maana mtoto wake amepata ujauzito. No, it can happen to anybody, especially in this ghetto. She wants some job somewhere ndio aweze kulea hii familia. Sasa unasikia hata mjukuu anakuja. Na we won't say that even a 16-year old atatoka ati akiwa na mtoto mdogo akitafuta pesa. Unasikia pia mwenye alikuja akisema atawasaidia, but all in all akadisappear. Tuweze kumsaidia apate hiyo job. Sasa pia nao hawa wadosi wanaita watu wakawaoshee nyumba zikiwa na wanyama, wametoka wapi? Mnaweka wanyama kwa nyumba, basi simfungie huko kwa nyumba zenu, hizo vitu zenu mnatumia, mtu aoshe kwenye anafaa kuosha. It's really even bad, bad, bad. Mwingine amepata nyoka, mwingine ameandikwa kuosha nyoka. It is not easy. That has been her story. I have been your host, Mercy Ndaru, doing the most. Thank you so much for watching and see you in the next video.